Katika kaunti ya Busia, mtazamaji, gavana mteule Paul Otuoma ameelezea kughadhabishwa na kiwango cha juu cha ushuru ambao kaunti hiyo inapoteza kila mwaka kutokana na ukosefu na mipangilio bora ya ukusanyaji ushuru hasa Busia na Malaba.
Are you aware that our biggest revenue earner is NHIF payments to hospitals? That's where our county is, unfortunately. Then there's the issues of maybe revenue leakages and new sources of revenue.
Ni usemi wa gavana kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma muda mfupi tu baada ya mkutano wa kubuni jopo kazi ambalo litawezesha serikali yake kutimiza yale ambayo aliahidi kutekeleza kwa siku 100 za kwanza. Kwenye mkutano huo uliowaleta pamoja mawaziri, maafisa wakuu na wakurugenzi wa idara mbalimbali kaunti ya Busia, Dr. Otuoma ameelezea kusikitika kwa licha kaunti hiyo kupitisha zaidi ya matrela 1100 kila siku katika mji wa Busia na Malaba kuelekea Uganda, hazilipishi ushuru kutokana na ukosefu wa kituo cha kuegeza matrela hayo. Kulingana na takwimu hiyo, huenda serikali ya kaunti ya Busia inapoteza karibu shilingi 550,000 kila siku, ambayo ni karibu milioni 200 kila mwaka kwa ushuru unaopaswa kukusanywa kutoka kwa matrela peke yake.
Like you are very much aware that you cannot charge people when they're in a traffic jam. So these trailers which are on blocking our roads here, they have nowhere to go. So they're in a traffic jam. So how do you go in a traffic jam and charge people? Under the international law, it has been agreed that the county must be able to provide for parking space before they can be able to collect any fee. Without that, that is just revenue lost. And then you'll find yourself concentrating on a very tiny revenue stream, what they are calling the market things, where they are running around with these women who are selling mboga and all that. So we need to rethink.
Gavana Otuoma amewataka maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia kubadilisha mfumo wa utendakazi, la sivyo huenda wale ambao ni wazembe wakakabiliwa kisheria.
But these civil servants must be orientated to know that the government of the day does not condone certain behaviors. Just know that part of this was to give them that chance that there must be now a proper shift in kind of our mindset and the way we do things to align them with the new government that is coming into place. Failure to which there will be consequences, definitely. Of what sense does it make for the assembly to project that you are going to collect 1 billion and you collect less than 200 million?
Otuoma aidha ametaja swala la baadhi ya maafisa wa serikali kukosa afisi za kisasa au kuhudumu katika mazingira duni kuathiri utendakazi wao, swala ambalo ni sharti liangaziwe mara moja. Siku chache zilizopita, baadhi ya wafanyabiashara kaunti ya Busia walalamikia swala la mpangilio mbovu unaotumika na serikali ya kaunti kukusanya ushuru bila uwajibikaji.
Sio mbaya kulipa ushuru, lakini kuna ushuru nyingi sana. Unalipa hii, unalipa hii, ziko nyingi sana. Sasa unakuta ile ushuru ambao tunatoa kama permit, unakuta permit iko juu sana, na yale ambayo tunapata kutokana na ushuru huu ambao tunatoa ni kama hatuoni. We don't see the services, but they are so strict on the issue of revenue.
Mbali na hayo, muungano wa wafanyabiashara na viwanda KNCCI tawi la Busia kupitia kwa mwenyekiti Silvanus Abungu ulisema kuwa ni sharti Gavana Otuoma kutilia maanani uwekezaji ili kuwezesha kaunti hiyo kuafikia malengo ya ruwaza ya mwaka 2030.
Hatujaona mradi ambao unalenga ruwaza ya mwaka wa 2030. Hakuna mradi umefanyika kaunti ya Busia, lakini kuna kaunti zote zimetekeleza miradi hiyo. That means Busia 2030 itakuwa inabaki nyuma. Hatujalenga ruwaza ya 2030.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.